VAR. Hichi ni chumba jamani, kama una hela usi unaingia live yangu. Narudia, kama una hela unajijua kabisa wewe ni maskini, kwenye live yangu sikutaki. Sitaki kuwa na watu maskini.
Nilimwona leo.
Tuko live kwenye chumba cha VAR tunajadili. Yanga bingwa no mpinzani. Ukitaka kubali, ukitaka kataa. Yanga leo, sikiza nikwambie Suzana. Yanga leo amecheza kwenye matope. Kumbe Yanga ndio wachezaji wa kwenye matope anao bwana. Kudadadeki.
Baadaye
Mwanangu sikiliza. Anaitwa Hassani Maamo anauliza matokeo ya dabi. Dabi jamani, tusilete timu uwanjani. Tusilete timu uwanjani, itatusaidia. Gabriel ashakwambia kama una hela usije live yangu. Tunajadili nini na mtu asiokuwa na hela? Au mnasemaje wananchi? Anauliza dabi itakuwa na matokeo gani Mchome? Jamani, dabi lazima mnyama afe. Na ikitokea mnyama hajafa, mimi nafanya usafi vyoo vya uwanja. Haina suruhu ile. Tarehe 20 haina suruhu. Kuna dadeki zetu. Tunashindwa kusajili wachezaji, tunakalia uni uni. Haina suruhu ile mechi. Hivi Simba ikipindua meza akachukua ubingwa, uso wako utaweka wapi? Mnasubiria miujiza? Ola, unasubiria miujiza eh?
Ah, Juma Mbichi.
kuja kipindi
Yaani mimi nawashauri.
Kipindi au si?
Gabriela, usinivutikie mimi kivyo. Gabriela atakuwa sikupi jezi. Kwa mimi nachowashauri mashabiki, tusilete timu uwanjani, itatusaidia. Mkude tulikuwa tunamuona ni mlevi. Hivi ndio huyu Mkude mlevi au kuna Mkude mwingine?
kule Simba.
Hivi huyu Mkude wa Yanga ndio tulikuwa tunamtukana ni mlevi? Timu inaboa hii.
Tatizo kibao.
Yule mnaye kwa sababu sio mimi.
Chonjo korai. Ana kioo kipindi.
Kwa mdogo wetu, uko na kipindi au unatuma hela?
Niko live na hela natuma. Niko kwenye chumba cha VAR.
Ya mchongo.
Unaona chumba cha VAR kinavyowaka kwanza?
Inakuwa kama ile ya Simba na nani? Na
Nguruwe sisi tunachinja lini jamani? We mama, naomba karanga. Mashabiki watalipa. Watalipa tu mashabiki.